Lakini muziki naona umezima. We, hao watu wote waite hivi. Mbona mnapiga kelele? We mzee, hebu njoo hapa, njooni hapa. We, njoo hapa madam. Sasa hapa juu kuna maofisi, mkipiga kelele hivi watu watafanya kazi?
Wapi?
Nimeitwa sababu ya hii kelele.
Oh.
Hizi magari zote tutazishika. We, hizi magari zote tutazishika tufunge hii stage. Kwa sababu the people hapa offices here, hii kelele mpunguze, itisha lakini kwa pole pole.
Ni sawa.
Si mtu ataona gari yako ingie mpaka sasa sauti yako imepotea. Eh?
Yeah man, tuko stage.
Wewe si ukomboka, vile mimi nikomboka. Mziki mkiwa kwa stage. Wewe mpunguze kelele. Wewe sasa unashauti ya nini? Ama hii gari tuiamaki tutaishika. Hebu angalia ni gani?
Wewe makushike.
Mkubwa yupi mwenye anapiga kelele town?
Wewe
There's nobody who is above the law. Sawa, usipige kelele. Ni yangu.
Swali mkubwa yako.
Sawa, isipige kelele basi kama mimi ndio mkubwa, lakini hakuna mtu anafaa kupiga kelele. Hii ni mapia, cheki bro. Wacha niwaeleze reason why. Unaona hawa watu wako hapa juu. Wanahitaji pia. Sikiza, mimi mwenyewe nimeitwa juu ya hii kelele. Mkiwa wera, itana pole pole, mkitoka fungulia mziki vile mnataka. Lakini hapa tao, wacha ukuwe na amani kidogo. Unasimama unapiga kelele. Sawa. Sawa. Wewe wapunguze kelele bana. Wewe ndio kiongozi wao watu, si ndio? Magari zikiwa hapo ambia wapunguze kelele. Lakini leo imeitwa hapa, imeitwa juu ya hii kelele hapa. Hii ni building traffic. So manage them, manage watu wako. Waambie wapunguze muziki. Alafu hiyo sauti ya kuitana pia wapunguze kidogo. Na pia wasivute.